Mageuzi makubwa sekta ya afya na maji nchini. Mkopo wa masharti nafuu na msaada wa shilingi trilioni 1.3 utakavyogusa maisha ya Watanzania. Kwanza, shilingi bilioni 701 zimetengwa kwa ajili ya mradi wa mpango endelevu wa maji na usafi wa mazingira. Kupitia mradi huu, zaidi ya wananchi 10,000 watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Watu milioni 9 wataishi kwenye mazingira bora, huku vituo vya afya 2500 na shule za msingi 1600 zitawekewa mazingira bora na huduma za usafi. Eneo la pili ni mradi wa kuboresha afya ya mama na mtoto ambao umepatiwa shilingi bilioni 632. Mradi huu utawezesha kila zahanati kuwa na watoa huduma angalau wawili. Asilimia 44.6 watapata huduma ya uzazi wa mpango na asilimia 96 ya wanawake watapatiwa matibabu ndani ya saa 48 baada ya kujifungua. Mama anajali ustawi wako na jamii kwa ujumla.
Mama Yuko Kazini.